Watu wengi wamekuwa wananiambia kwamba nimeambiwa nina asidi nyingi tumboni. Sasa huwa nashangaa, na ni kwa sababu watu hawana hiyo elimu, ndio maana huwa sishangai sana, kwa sababu watu wengi sana huwa hawana hii elimu. Kuwa na asidi nyingi tumboni wala sio shida. Tena ukiwa na asidi nyingi tumboni inabidi ujipigie makofi, kwa sababu tumbo linatakiwa liwe na asidi nyingi kwa ajili ya kazi zake, kama vile kumeng'enya chakula, kama vile kupambana na bakteria, lakini pia kuvunjavunja vitamins mbalimbali ikiwemo vitamin B12, B12. Sasa kama hauna asidi nyingi tumboni mwako, yani ina maana chakula kitakuwa hakisagwi au hakimeng'enywi vizuri. Ninaposema asidi, maana yake ni kwamba una tindikali. Tumbo lina tindikali na linatakiwa liwe na tindikali kwa sababu ya kupambana na vimelea mbalimbali, kwa sababu ya kumeng'enya chakula, kwa sababu ya kuvunja protini unayokula, kwa sababu protini bila hiyo asidi haiwezi kuvunjwa. Kwa hiyo chakula, ina maana kama umekula kuku au umekula samaki, ina maana itapelekwa moja kwa moja katika utumbo mpana pasipo kuvunjwa. Lakini asidi tulionayo tumboni ndiyo ambayo inavunja hiyo nini? Protein. Kwa hiyo kuwa na asidi nyingi wala sio shida kama wewe ulivyoaminishwa kwamba kuwa na asidi nyingi ni tatizo. Unakuja unasema kwamba nimeambiwa nina asidi nyingi. Kama una asidi nyingi, jipigie makofi kwa sababu uko vizuri sana. Sasa nitakuja kueleza vizuri, utaelewa kwa nini nasema kuwa na asidi nyingi ni vizuri na kuwa na asidi ndogo kuna madhara. Nitakuja kukuelezea vizuri. Lakini kama wewe ni mtu ambaye una tatizo la reflux acid au umeambiwa una tatizo la acid, basi chukua namba yangu bio unipigie niweze kusaidia, kwa sababu hili ni tatizo ambalo linawatesa watu wengi na kwa sababu hawana maarifa na kujua tatizo vizuri.